Kiongozi wa China Xi Jinping na Rais wa Urusi Vladimir Putin wameahidi kuimarisha ushirikiano wao wa kimkakati huko Beijing siku ya Alhamisi kwa kuonesha wazi mshikamano wao unaozidi kuongezeka wakati wanajeshi wa Urusi wakiendelea kusonga mbele nchini Ukraine. Putin, ambaye ujumbe wake unajumuisha maafisa wakuu wa ulinzi na usalama, alipokelewa na Xi katika ule unaojulikana kama ukumbi mkuu wa watu wa Beijing mapema leo kwa heshima kamili za kijeshi, kuashiria mwanzo wa ziara rasmi ya siku mbili ya rais wa Urusi. Xi alisifu uhusiano unaozidi kuimarika kati ya nchi hizo mbili ambao uliidhinishwa katika taarifa pamoja iliyosainiwa na viongozi hao katika sherehe mchana wa Alhamisi, akisema kuwa utatoa msukumo mkubwa katika maendeleo ya mahusiano yao. Ziara hiyo ambayo ni ya kwanza kwa Putin nje ya nchi tangu kuanza kwa muhula wake mpya kama rais wa Urusi wiki iliyopita, ni ishara ya karibuni ya kuimarika kwa uhusiano wao wakati nchi hizo mbili zikishikamana zaidi huku zikikabiliana na mgogoro mkubwa na nchi za Magharibi. Katika mikutano na Putin, Xi alisema kuwa uhusiano kati ya China na Urusi umepita mtihani wa mazingira ya kimataifa yanayobadilika na kutoa mchango chanya katika kudumisha utulivu wa kimkakati wa kimataifa, kulingana na taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China. Putin, ambaye uchumi wa nchi yake umeendelea kutegemea zaidi China tangu uvamizi wake wa Ukraine mwezi Februari mwaka 2022, alisifu ushirikiano wa kivitendo kati ya nchi hizo mbili, akibainisha biashara yao ya rekodi ya mwaka jana, huku akisisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano wa nishati, viwanda na kilimo, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya Urusi TASS. Mkutano wao ni wanne kati ya Putin na Xi tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake wa Ukraine wiki chache baada ya viongozi hao wawili kutangaza ushirikiano wa bila mipaka kando ya michezo ya Olympic ya majira ya baridi jijini Beijing. Ziara hii ya kiserikali inafanyika wakati kuna wasiwasi mkubwa kimataifa kuhusu mwelekeo wa vita vya Ukraine katikati ya ucheleweshaji wa msaada kwa Kiev, wakati uchumi wa Urusi na sekta yake ya ulinzi ikipata vikwazo kutoka nchi za Magharibi, hali ambayo maafisa wa Marekani wanadai inahusiana na msaada wa China, madai ambayo Beijing inakanusha. Putin amesema yeye na Xi watajadili vita vya Ukraine katika mazungumzo yasiyo rasmi baadaye Alhamisi jioni, ambayo inatarajiwa pia kujumuisha waziri wa ulinzi aliyeteuliwa hivi karibuni Andrei Belousov na mtangulizi wake Sergei Shoigu ambaye sasa ni katibu wa baraza la usalama la Urusi. Mapokezi ya Putin katika ZULIA JEKUNDU kwa Beijing yanafanyika siku moja baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutangaza kupitia ofisi yake kwamba atasitisha ziara zote za kimataifa zijazo, wakati wanajeshi wake wakitetea dhidi ya mashambulizi ya kushtukiza ya Urusi katika eneo la kaskazini mashariki la Kharkiv. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikuwa Kiev mapema wiki hii ili kuthibitisha tena msaada wa utawala wa Biden kwa Ukraine baada ya miezi ya ucheleweshaji wa bunge kuidhinisha msaada wa kijeshi wa Marekani kwa nchi hiyo inayokabiliwa na vita. Blinken aliahidi dola bilioni 2 kwa ufadhili wa kijeshi wa kigeni na kusema risasi na silaha zinazohitajika sana zinaelekezwa haraka kwenye mstari wa mbele.
We will provide an additional $2 billion in foreign military financing for Ukraine.
Tutatoa dola bilioni 2 za ziada katika ufadhili wa kijeshi wa kigeni kwa Ukraine, na tumeweka hii pamoja katika mfuko wa kwanza wa aina yake wa ujenzi wa ulinzi na una vipengele vitatu.
Put this together in the first of its kind defense enterprise fund, and it has three components. One is to provide weapons today, so this will assist Ukraine in acquiring those weapons.
Moja ni kutoa silaha leo. Kwa hivyo hii itasaidia Ukraine kupata silaha hizo.
Two is to focus as well on something that Dmytro just talked about, investing in Ukraine's defense industrial base, helping to strengthen even more its capacity to produce what it needs for itself, but also produce for others.
Pili ni pia kuzingatia kitu ambacho Dmytro alizungumza kuhusu kuwekeza katika msingi wa viwanda vya ulinzi wa Ukraine, kusaidia kuimarisha uwezo wake zaidi wa kuzalisha inachohitaji kwa ajili yake, lakini pia kuzalisha kwa ajili ya wengine.
And finally, using this fund to help Ukraine purchase military equipment from other countries, not just the United States, for Ukraine's use.
Na mwishowe kutumia mfuko huu kusaidia Ukraine kununua vifaa vya kijeshi kutoka nchi zingine, sio tu Marekani. Wakati tunafikiria kuhusu msingi wa viwanda vya ulinzi, tunaangazia roho ya ubunifu, ya uvumbuzi na ujasiriamali ambayo tunaiona hapa Ukraine.
All of this, particularly as we're thinking about the defense industrial base, builds on an incredible spirit of innovation, of ingenuity, of entrepreneurship that we see here in Ukraine.
Shinikizo pia limekuwa likiongezeka kwa Xi kutoka Marekani na Ulaya kuhakikisha kwamba mauzo ya nje ya China kwa Urusi tangu kuanza kwa vita hayaimarishi juhudi za kivita za Kremlin. Maafisa wa ikulu ya White House katika wiki za hivi karibuni wameikabili Beijing kuhusu kile wanachoamini kuwa ni msaada mkubwa kwa sekta ya viwanda vya ulinzi ya Urusi katika mfumo wa bidhaa kama zana za mitambo, engine za drones na turbojet na vifaa vya kielektroniki vilivyouzwa kutoka China. Beijing imeishutumu Marekani kwa kutoa mashtaka yasiyo na msingi juu ya biashara na shughuli za kiuchumi za kawaida kati ya China na Urusi. Beijing haijawahi kulaani uvamizi wa Urusi Badala yake inadai kutokuwa na upande katika mzozo huo na imetoa mapendekezo ya kina 12 juu ya utatuzi wake. Kabla ya mkutano wa amani unaotarajiwa nchini Uswisi mwezi ujao, Xi ametoa wito wa mazungumzo ya amani yanayozingatia misimamo ya pande zote mbili. Katika mahojiano na shirika la habari la serikali la China Xinhua kabla ya kuwasili kwake, Putin alisifu njia za China za kutatua mgogoro wa Ukraine. Akizungumza pamoja na Putin Alhamisi, kiongozi huyo wa China alisema nchi zote mbili zinakubaliana kuwa suluhisho la kisiasa kwa suala la Ukraine ndilo mwelekeo sahihi, na alitoa wito wa kujenga mfumo wa usalama wa uwiano wenye ufanisi na endelevu, akionyesha mtazamo wa pamoja wa Beijing na Moscow kwamba NATO ndio chanzo cha vita huko Ulaya. China inatarajia amani na utulivu Ulaya hivi karibuni na itaendelea kuchukua jukumu la kujenga, alisema Xi. Ziara wiki hii inakuwa ni mkutano wa 43 wa viongozi hao katika zaidi ya muongo mmoja ambao Xi amekuwa madarakani. Xi na Putin, ambao wanajulikana kwa urafiki wao wa karibu binafsi, wamepanua kwa kasi utaratibu wao wa kidiplomasia na ushirikiano wa kiuchumi na usalama katika muda huo, wakati wote wanakabiliwa na mivutano inayoongezeka na Marekani na washirika wake. Hata wakati Xi anapojaribu kurekebisha uhusiano wake na Ulaya na kudumisha uhusiano wake na Marekani, anaonekana kwa kiasi kikubwa kutokuwa tayari kuacha ushirikiano wake na Putin, ambaye kiongozi huyo wa China anamuona kama mshirika muhimu katika kuunda upya mpangilio wa dunia ambao wote wawili wanaamini unatawaliwa kwa njia isiyo ya haki na Marekani na unawazuia. Mtazamo huu wa pamoja pia ulionekana Alhamisi wakati Xi akizungumza pamoja na Putin, akilaani fikra za vita baridi zinazoendelea na kusema ubabe wa upande mmoja, makabiliano ya kambi na siasa za nguvu vinatishia amani ya dunia na usalama wa kila nchi, akitumia lugha ya kawaida ya Beijing na Moscow kupinga Marekani na washirika wake. Putin alikubaliana na wasiwasi wa Xi kuhusu kuongezeka kwa ushirikiano kati ya NATO na nchi zenye maoni sawa huko Asia, akitoa wito wa mfumo wa usalama wa kuaminika na wa kutosha katika eneo la Asia Pacific ambao hautakuwa na nafasi kwa miungano ya kijeshi na kisiasa iliyofungika. Tunaona kuundwa kwa miungano kama hiyo kuwa kutozalisha na yenye madhara, Putin alisema baada ya mkutano wao wa Alhamisi. Mbali na mikutano ya Beijing ambayo inatarajiwa kujumuisha sherehe ya kuadhimisha miaka 75 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili, Putin pia anatarajiwa kuhudhuria vikao vya biashara na ushirikiano huko Harbin, mji mkuu wa mkoa wa Heilongjiang wa kaskazini mashariki mwa China unaopakana na mashariki ya mbali ya Urusi. Eneo hilo la kihistoria ni sehemu ya mivutano ya muda mrefu ya mipaka kati ya majirani hao wawili ambayo ilizuka katika mzozo kati ya China na Umoja wa Kisovieti mwaka 1969. Limekuwa likishuhudia kuongezeka kwa uhusiano na sehemu za mashariki ya mbali ya Urusi katika miaka ya hivi karibuni. Putin pia anatarajiwa kukutana na wanafunzi na walimu wa taasisi ya teknolojia ya Harbin, chuo kikuu kilichowekewa vikwazo na serikali ya Marekani mwaka 2020 kwa madai ya jukumu lake katika kununua vifaa kwa ajili ya jeshi la China.
Get in the know, come on and get